Nami nasula kudadhalata hadafu ya kiingira katika janna lero janna ifungila milango ye nami kwa mina kuondoka na kiingira. Akhiran kathratu duai warraja, siharbishe fanya miamali miovu katika mezi ya Ramadhani wawe na kenda kiingira katika adhabu ya mujitu takuliwana duani duniani na akhira. Ndio somo huwa inakorsha nafsi ya maadamu kuwa inaiwa mi mujitu na kumbona moja ni tajiri ummati wote watu kama mtanga tukwapo moja sina harimile mtu yami nakufanya nafunga kasa radhi za mujitu nakutuma sadaka spendi watu kasa kuniwa na ije kasa radhi za mujitu namtia mzele kasa radhi za mujitu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Katika neema nkuru na fadhila nkuru za Mujitu subhanahu wa ta'ala kwasichingire katika mezi wa khairi, mezi wa baraka, mezi wa Ramadhani, mezi wa tarawihi, mezi wa sadaka, mezi wa iftaru saimina, mezi wa hulatano wa hurina mulo, mezi usamehano wa madhambi, mezi wa Lailatul Qadri, mezi wa shikiza Qur'ani katike, mezi wa ummati Muhammad hondoko huwa wanakusanyo kila khairi duniani nzima umma wote wanakuwa wa moi insha Allah mujitu tunashfanya min alfaizin katika watu watakuliwano insha Allah. Ayu alahbabu fillah, chintu muhimu ni muntu kuzida kufanya dua nyingi mujitu khukomeze na khupa nguvu na khupa afia chimaliza na khupa taufiki yawe kuondoka kufanya ibada. Khairati ni nyingi katika mwezi wa Ramadhani, lakini illa wa mujitu muwafiqi lilo ndio takadira kuondoka kwa aina kukusanya khairati nyingi insha Allah. Leo tutakulangala nini hadafu yitu katika mwezi wa Ramadhani. Husulo muntu kuwa na hadafu kiwa michitu fulani na kufanya kwa sababu chitu fulani, kwa sababu gani ama mimi nasula khpatani katika mwezi wa Ramadhani. Insha Allah takriban ziko zintu 10 za sishkumanganyizo kuondoka kusafisha kalbi zitu, kalbi sikasa hadithi za Mtume, aya za mujitu, imani huwa inakupata nguvu, inakupata inakuzida. Hiyo ndiyo sababu ya darsi kama hii katika TV Barawa insha Allah taala. Kila mtu itakuwa iko darsi siku moja ni suali na jawabu, cha mtu na suali ya dini insha Allah taala, hasa tarafa somo na tume itakuwa inakujiboa, na siku moja itakuwa ni darsi mawaidha kama jisi insha Allah taala. Hada Mtume sallallahu alayhi wasallam siku kama ya leo ni tarikhi musi ya Ramadhani na ni 1446 isa tangu hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bishara chiwapo masahaba wake chondoko chiwatira himma jisawo kuondoka kufanya ibada. Hadithi pokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bishara ya chiwapo masahaba ze chiwaambira atakum ramadanu shahrun mubarak, inilile marti mkulu, inililo ni mezi wa Ramadhani, mezi wenewe ni mezi wa baraka, uyiro baraka takuwa na baraka katika riziki, baraka katika wakati, baraka katika ibada maadamu. Lakini Mujid subhanahu wa ta'ala dayaman maadudat ni siku za kuwaranga tu kapapo Ramadhani chingira takuwa manzine inakulawa, lakini oyo takudadhara to ndiye takpato takuliwano duniani na akhira na takuondoko takhtelezo wakati we takhshalata hapa duniani na akhira takhshalata. Mtume sallallahu alaihi wasallam chuambira farada Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, mujitu nfanyilize fardhi ili yenu kuondoka kufunga. Sababu Mujid subhanahu wa ta'ala kuondoka kwa asichina kata kandara kwa wakati oyo wote kanta kaoni kulata wakiwitu kulata mtu kulata mubliwe kulata mukewe kumepuka kwa wakati wa fulani da nikpata radhi za Mujid subhanahu wa ta'ala. Muntu muumini weni mtana mujitu khunziro ndiye kufanyilize fardhi jawabu ya fardhi chizafanya takuadhibiwa na Mujid subhanahu wa ta'ala, na muntu kuondoka kulata somo bila sababu ni katika madhambi makulu makulu. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ade mujitu mfanyilize fardhi ili yenu kuondoka kufunga. Chimaliza kishpa bishara na Mtume sallallahu alaihi wasallam jisayo pero bishara masahaba ze wabe tuftahu fihi abwabu samaa, ufunguliwa milango minane ya janna, milango ya kuzimu na milango ya janna. Katika riwaya nyingine hadiri ufunguliwa wa tughlaqu fihi abwabu aljahim, na milango ya jahimu, milango ya adhabu sabai ufunguwa. Nini maana inakabiliwa dadharata
Fanya amali nyingi za khadira kiingira katika milango aya ya janna na chimaliza epusha ruhuyo katika mulo huyo milango mpaka yafunzila siharibisha fanya miamali miovu katika mezi ya Ramadhani kuwawe na kenda kiingira katika adhabu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bishara yake jihada watughallu fihi maradatu shayatin, aji mishaitani zitazumu miovu ayo huwa yatila katika spingu mujitu kichondolela takuona muntu tachisoma Qur'ani maka mzima wa Ramadhani kudadharata sala zihabu moyo tasala ka jamaa na sala za sunna na fardhi na zingine mpaka tahajjudi mara na kuondoka sadaka na kutomora na kufanya khairati. Hizo ni sababu chidiboni shetani na nafsi zetu. Alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani huu yakistoshisha hizo. Kimaliza hapa bishara nkuru ni hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakwada zawadi skulu za mujitu tilo katika mwezi wa Ramadhani chimaliza ushize takichambila ni siku fulani hadire lillahi fihi lailatun, nayo mujitu tile katika Ramadhani lailatun masiku mamoyi imo zawadi katike zawadi hizo khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko ibada ya miaka 1000, miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi kadhaa takriban. Lakini hatari na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hurima khairaha faqad hurim, mutu takurebelowa khairi za Ramadhani, khairi za masiku ayo ya Lailatul Qadri, oyo rebela khairi za duniani na akhira. Hadithi ipokela na Imamu Ahmad. Isa tena mutu katika mezi khairi, mezi huyu wa Ramadhani haisulowi wakati kumpita jisi usulo shughuli sharuhuye na taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala shindramana leo chiko tayari shindana kama gari, chiko tayari shindana kama harusi miholi mikulu mikulu, chiko tayari shindamana kama dhahabu, kama pesa, kama jumba inda akawana, lakini shindamana ya kakalila ya mujitu na sulo ya ayahdi wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, katika hiyo wanashindamane wenye kushindamana ni katika taqwa, ni katika Qur'ani, ni katika qiyamul layli, ni katika sadaqa, ni katika somo, ni katika kila jawabu za khairi. Kwa wewe kudadharata shindamana ni hapo kasani leo chinastulo asi kusanya amali kadri ya sita kadiro kesho shinga khabarini kitu chaisha karaha siku ya kiyama chisimame katikatini arshi ya mujitu chimara chingire katika janna ya mujitu chingire daraja nkulunkulu na hizo janna hingiloka rahma ya mujitu, lakini daraja nkulunkulu patoa kaamali na radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena mutu muumini mamino mujitu subhanahu wa ta'ala na mpendo mujitu hufuraha huwa nayo furaha nyingi kiingira katika mezi wa Ramadhani. Chimaliza siwo tu kuhayeni katika muntu na kuondoka kulata chakuja na kulata mai chimaliza na kibigira usinziziwe mtu mzima mkasilani hafunguli siwo muntu muumini tambilo kima ya mezi wa Ramadhani. Lakini huondoka muntu muumini hurekera ka ruhu yake kamalie kanguvuze ka kila chintu che kuwaye na kuondoka na kudadharata na kufanya taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala jisaye kuondoka kupata hizo hadafu zake. Ni zimpi hadafu zako suluwa kuwa katika mezi ya Ramadhani? Kahimahima shitakizidhukura ikumi ni nyingi, kila mmoja na hadafu mbalimbali. Mmoja khambira mimi sula kuondoka kuwa sasa, mingine takhambira hadafu ya kuamina sula kulata sigareti, mingine kuamina kulata jati. Lakini mtu muumini wakakalila hadafu zake huwa kama hizi hizi za dunia tu, chilata sigareti kesho inga kabrini malize khalas, chondoka shi sasa kesho tinga kabrini na kujua na mvuno zimalize tu. Lakini hadafu ya kanda ni taqwa Allah, wawe na kuondokana kuwa katika watu watamtio mujitu katika taa takuzido kinenda umri unakupungukira kwa takuzido umri ukhusalilo hisi ni makawa ni miaka miwili wa wallahi makayana chorikuwa na wantu wasishuvuona leo mkabrini kawo isa chiko na wantu minkabila hapo humkina chiza kumaliza Ramadhani humkina kuami habari za zimalize isa tena usulowa kurekera ka kila ndira katika taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadafu ya kanda ya mujitu na sulowe kuondoka kupata katika Qur'ani dhukurilo hadile ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, eni wantu mamino mujitu wantu mu'mini chivililo menewe jalla jalaluhu hadire kutiba alaykum siyam, ifanyiza fardhi ilu yinu kuondoka funga kama kutiba ala alladhina min qablikum, ummati wa mbele jinsi wafanyiza fardhi nani fanyiza fardhi ilu yinu kuondoka funga la'allakum tattaqun, hakika takpata taqwa mujitu chondoka chilekera katika ibada chilekera katika taa ya mujitu yaye khamurilo shfanya Yaye khurebelo churebtama hadire ntakhpata taqwa Allah takuliwana duani duniani na akhira. Ndio somo huwa inakorsha nafsi ya maadamu kuwaye na iwa mi mujitu na kumbona mikuwami takhfufulowa kuwami takhsabatowa amalia chihaba ya mitakhfanyo shitakuletua ila mizani inawe sura ama inawe mbovu itakuletua mbele ya mizani. Lazima kwami na kuondoka na tahira zilungo zaka zote mato aya sondoke katika mezi ya Ramadhani kulangala ziwovu mashikiro aya sondoke kasami hamasho na mijabu miovu limi ili silkodhe wantu mikono aya kasbate ziwovu kenda makudara zintu ziwovu za haramu miu aya sukupeleke mahala mbovu mimbani kako stile chakuja chiwovu cha haramu farji yako mutu uraze hafidha hata na mkeo wa mumulio halali rebela munti wa Ramadhani reptama. Ramadhani inakupa kuwawe khurubisha ruhu yo kamujitu subhanahu wa ta'ala. Hadafu ya pili ni kuwawe na kumanganya khairati nyingi, Qur'ani, sadaka, kila ya khairi nawe wamo. Ishkodhelo somo umo, ishkodhelo kudadara tasala ka jamaa umo, ishkodhelo sala za sunna umo, ishkodhelo Qur'ani kwa rasoma nyingi umo, adhkari umo, karka dua umo, karka sadaqa umo, karka qiyamu layli tarawih umo, karka tahajjudi umo, karka sala za sunna zote umo. Insha Allah katika akhlaqi sura umo takuliwana takhpata hizo zawadi sura za Lailatul Qadr. Isa zinakusanyoa sinaali del yawma amalun wala hisab, leo ni kusanya tu takuta kusabato wa ghadan hisabun wala amal, shinga kabrini ni hisabu tukhadiri kufanya amali. Ya pili tena ni maghfiratu dhunub, hadafu kuu ya mtu muumini ni kuwaye kuondoka kusamehewa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kullu ibn adam khata, wote wana wa Adamu, wote witu wanadamu wene wote hugafa. Wa khairul khata'ina at-tawwabuna, waje sura wenye kugafa ni wachigafa fakatoka mujitu subhanahu wa ta'ala hurudoka toba mujitu chunzilo jalla jalaluhu, na iwa kwasi ni madhaifu kwa shetani uko na kishpoteza kwa uko nafsi yitu inakishpeleka mahala mbovu inasulo, lakini hadile kul mujitu subhanahu wa ta'ala ya ibadi, eni watanawa innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, maskuna munti nafanya makosa, wa ana aghfiru dhunuba jamia, mimi nami usameha madhambi yote, fastaghfiruni, ndomani maghfira aghfiru lakum, takuondoka takisameha. Isa tena huyu ni mezi madhambi huburubushua yote chiwawera shiriza na toba. Mtume sallallahu alaihi wasallam man sama ramadana imanan wa ihtisaban, muntu takuondoka tafungo siku ya Ramadhani imanan hali ya mamino mujitu subhanahu wa ta'ala kwa menewe na murile ni fardhi iluka wahtisaban na kulinda ajirize kamujitu kalenta kandala kalente moja kalenta kaoni kalente moja simdare mukeo simdare moja hafidha zilungozo hafidhile ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yote uburubushirizoa zihabahaba burubushoa mikuru tahaja toba chileta na toba zote itakuburubushoa. Chimaliza man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Chondoka qiyamu layl ya wanazuoni wa hadiru ni sala ya tarawih. Amo kuondoka qiyamu layl hadithi huburubushua madhambi. Isa tena moi katika hadafu kuu yako ya mwezi ya Ramadhani kwa insha Allah Ramadhani chimaliza mimi sina tena madhambi. Hiyo ni muhimu chiza takuwa khasarete duniani na akhira. Na ya tatu muhimu ni al-itqu minan nar, muntu kulatoa hurri na mulo chilatoa hurri shingo yo na mulo weni mtu jannani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tana bishara hadire inna lillahi utaqaa fi kulli yawmin wa layla, kila muntu mujitu toa lista la wantu maina yao hada awa siwatiri tena muloni mi kila muti na masiku ya Ramadhani, kila muti na masiku ya Ramadhani, nawe kuwawe na uhamu na kudadharata katika amali kuwawe nawe kupata inayo khtilowa kuwawe siwo katika watu wakarahma mujitu kuwawe hende nawe muloni al-itqu minan nar. Na ni makilomba Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar, moja shingo zitu si shingo za wazee wetu baba zetu na mama yetu, moja chokole na mulo shifanye baidi na mulo wallahi harri hashkhadiri la ta'adhaba mujitu shkhadarati jara icheklo karkamulo khadiri takhadirai mzima ukumino karkamulo mujitu insha Allah nachhafidha. Yani ni almuhafadhatu ala salawati walqiyam. Hadafu yako ni kurangela jisa sura maadamu katika maka mzimawe mara kuraga mara sala jamaa sali mara sala kanumbani mara sunna sali katika Ramadhani ni kuwawe na kurakibisha roho jisa sura Wawe sarazo na kudadhalata wawe mubligh sala misikitini, sala za sunna tunakulata, qiyamu layli tarawih tunakulata, sawa samiha madhambio chimaliza we mubligh chisala rangala nyumbani kako inakhsaloa mukeo nakhsala wana wana sala mimi kanto kaandala tu, lakini sala taimo ni hatari. Isa Ramadhani sala hiyo kihafidha itakurubisha kamujitu subhanahu wa ta'ala, ni karkaliwani itakuondoko takpato. Ya tano, hadafu yako inawe ni kudadhalata kimira Lailatul Qadri. Lailatul Qadri humerwai humerwaka amali sura mbele chimaliza humerwaka dua moja na miwafiqi Lailatul Qadri moja ni tajiri ummati wote wantu kama mtanga tukwapo moja sin harimileni Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu tukuharimiloa oyo harimilila khairi za duniani na akhira. Isa moja na min khuruma pa Lailatul Qadri rumba chimaliza amalizo fanya sura sura so kuwawe muti mzima na kulala masiku mazima kuteza mikarata sala tunakujiwisha mikuja nda haramu chimana sura Lailatul Qadri dadhalata mbele mujita di walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subula watakudadhalatu nasi shitakuwa longola ndira yitu shitakuwa onyesha. Isa tena ni muhimu na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu takudadhalato masku ayo ya Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban takhfanyu qiyamu layli takudadharatu masku Lailatul Qadri nanko tena ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ngala mujiri sakishpendo madhambi nanko takuondoka takiyaburbusha mujiri subhanahu wa ta'ala. Ya sita katika hadafu yako inawe ni kuwawe kupata shifaa katika miezi ya Ramadhani. Ziko zintu ziwili, ibada mbili humshifaila menewe. Nini maana siku ya kiyama itakhumera mahala uko itakenda kamujitu khushifaila moja somo itakuwa moja dimi nimeshoyoka andala na oni moja shahwaze la zero kakhsami moja pa shifaa ni peke janani chimaliza takuwa Qur'ani moja masiku ndimini mfanyizoye kuondoka kulata usiziziwe kila chintu chinsomami moja pa shifaa kwa amina kimpeka janani fayushafa'ani Mtume wa sala dile Qur'ani na somo watakhpo shifaa kulanyiriza kupeka katika janna. Isa moi katika hadafu nkuru yako inawe insha Allah mikuami Ramadhani isimale na mimpete kiingira katika shifaa ya somo na Qur'ani insha Allah taala. Ka Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri iqra'u alqur'ana, somani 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 kavingi ni meziwe mezi huyo ndio ishikiziza inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna anzalnahu fi lailatil qadri Qur'ani meziwe ishikiziza fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi, itakuwa shifaila siku ya kiyama itakuwa peleka jannani Qur'ani na somo. Isa tena ya saba katika ikumi cha diro tajdidu ilaqatika ma'a Allah, ilaqa yako na mujitu mara walikontra ije mara chisalla mara nafanya hii mara nafanya ije nasula kwa ilaqa ya ina misura na mujitu mujitu napende mujitu kumpa rahma nyingi mujitu nakumpa neema nyingi. Leo mimi nafanya midhambi mingi kuamina kuondoka na kurudaka mujitu ilaqa yetu na sura na wa ma'a nas ilaqa yako na watu uko jirani wawe uko dhinaye uko ahli wawe uko dhinaye uko mkulu wawe uko dhinaye uko mbujo wawe uko dhinaye uko wao wawe uko dhinaye hata lini hata lini wengine wanakutumia wasia oh hata khabria skome oyo janaza ya sirashe ni dhaifu maadamu mtie mujitu wallahi miata Jibrili chishkila sikhafishi we nawe madhambi yawe nakufanywa maskuna munti hupendi mujitu kuondoka kusameha sameha sameha mujitu kusameha mbele mtu tukimibushi hapa mbele humublaye. Isa tena ilaqa yako kabilowa muntu hondo kuyizo mibushi hapa mihiqdi amaliza takabalowi hasa mihowi dhambize Lailatul Qadri takupita dadhalata sameha na mujiri subhanahu wa ta'ala na kusameha. Ya nane kupata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala na kusula kudadhalata katika Ramadhani kuwa miyami nakufanywa nakufunga kasa kumera radhi za mujitu nakutoa sadaka spendi watu kasa kuniwa na ije kasa radhi za mujitu namtia mzele kasa radhi za mujitu nakusalla kasa radhi za mujitu nakusimama qiyamu layli tarawih kasa radhi za mujitu insha Allah takiingia katika mujitu ndio radiyallahu anhum wa radu anhu. Yaskindra dukhulul janna nasula kiingia katika janna dukhul janna kwa mimi nami naswa katika janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye milango minane yako ya janna moi katika oyo vilo arrayyan huvilo hawaingili illa wantu washifungo mina nasula kuvilowa katika mlango oyo hadire wachingile watu kufungo kufungoa bas hawakhirlo watu wengine kiingira mina nasula kudadhala tahdafu ya kiingira katika janna leo janna ifungila milango ye nami kwa mimi kuondoka na kiingira. Akhiran kathratu du'a warraja dua fanya nyingi dua ni wakati mustajaba Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri lisaimi da'watun la turad, muntu nakhfungo pela kuwa duaita kujibu hairudowi. Wakati gani msura kuromba dua? Kila baina adhana na iqama ichadhinua tashkhimua dua ni mustajaba. Baadi ya sala dua ni mustajaba. Baadi ya we nakhfuturu jisi dua ni mustajaba. We na usomu dua ni mustajaba. Ichimalizoa kabla ya tarawih hapo wakati oyo dua ni mustajaba. Ramadhani zimai dua ni mustajaba. Fanya wingi wa dua, rombera wanawo, rombera mubliwo, rombera afia yo, rombera ahliyo, rombera wazelo wafilo, rombera islamu, rombera muyiwo. Insha Allah mujir subhanahu wa ta'ala hadiri wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Insha Allah mujir tunashfanya katika watu waliwaniro. Mujir subhanahu wa ta'ala nashfanya katika watu watasamehuwa dhambi zao insha Allah ta'ala, katika watu watakhpatu taqwa Allah, katika watu siku hiyo itakuvilanua kenda katika janna nasi chimo insha Allah ta'ala, katika watu mujitu takuwa la tuhuri na mulo Ramadhani moja isimaliza Ramadhani illa nasi chila sila huri na mulo ahli zitu wako washfarmiro kiwambia mujitu hawa khadiri mujitu pa afia awa firo mujitu pa na warahemu awajinta wana kazi mujitu fungulila awajinta wana yo waki mujitu pa kwa khairi awajinta wana wabli mujitu pa wabli wa khairi awajina wana mujitu na warongolila wana wao awajinta wana mujitu na wapa weno wana kudibano mujitu oroza kabri qalbi zao mujitu ashfanya ahlul qur'ani nashfanya min alfaizina insha Allah nashkumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi alfirdaus al'a wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.